Mimi nipende kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa umepatikana, iwe nje ama ndani ya Tanzania. Una kazi moja tu kama unazitaka habari zetu, kuhakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja itakujia kengele and then ile kengele basi utatakiwa uibonyeze ili pale tu tunapokuwekea habari uwe ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sauti ambayo unasikia ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Khamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tukiendelea kusalia kule kule ndani ya Msimbazi, nipo na habari hapa kutokea kule Msimbazi inayohusu majembe kadhaa ambayo yameachwa Dar es Salaam. Wengi wanaamini kwamba aliyebaki Dar es Salaam basi atakuwepo ni John Bocco, atakuwepo Kagere na Fraga, lakini hapana, kuna zaidi ambao wameweza kubaki Dar es Salaam na siku ya kesho kutwa hutopata kuwaona, na sababu mbalimbali zimetajwa ikiwemo majeraha na vitu vingine. Basi twende pamoja tukaweze kujua undani zaidi wa habari hii kutokana na wachezaji kama vile Clatous Chota Chama anaachwa vipi na kwa nini ameweza kuachwa. Nikwambie tu wengi wanatamani kuona pira biriani la Clatous Chota Chama, lakini hutoweza kumuona na sababu zimeweza kutajwa na nitakusogezea na kuzisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, ambapo basi kikosi cha Simba Sport Club ama wekundu wa Msimbazi kikiwa kipo kule mkoani Mbeya na kimeendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison wanajelajela, mchezo ambao utapigwa Oktoba 22 huko Sumbawanga katika uwanja wa Nelson Mandela. Meneja wa timu hiyo namzungumzia Patrick Rweyemamu amethibitisha kuwa mchezaji John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Pascal Serge Wawa, Clatous Chota Chama, lakini pia Ame, yani Ibrahim Ame, Ali Salim na Gerson Fraga hawajasafiri na timu kuelekea mjini Sumbawanga ambapo Simba itacheza dhidi ya Prison. Mchezaji Chama na Wawa bado wapo kwenye kwao, wapo kule nchini kwao, kila mmoja akifuatilia hati mpya za kusafiri, ikiwa ni maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika ambao basi itaweza kuanza mwezi Novemba, ikiwa basi tuna kama wiki moja na kitu tu kuweza kuelekea mwezi Novemba, and then tutajua kwamba ligi ya mabingwa itaanza kutimua vumbi, Simba itaanza kutimua vumbi wapi na lini, itaanzia Dar es Salaam ama itaanzia ugenini. Kwa hivyo basi mtu kama Clatous Chota Chama ni lazima aungane na timu aweze kusafiri na kibali chake cha kusafiria bado hakijarinyuliwa. Wameenda kurenew vibali vyao vya kusafiri. Kwa hivyo Clatous Chota Chama yupo kule nchini kwao Zambia akiwa anafuatilia hati yake ya kuweza kusafiri nje ya nchi, basi ili kusiwe kuna mkanganyiko wowote wala kusiwe kuna ukakasi wowote kuelekea katika safari na wanaelekea katika ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Pascal Serge Wawa, beki kisiki akiwa basi ni mmoja ya ukuta ambao umeweka combination nzuri akiwepo na Onyango, na wengi hapo ndipo ambapo wana wasiwasi. Kwa Clatous Chota Chama hakuna wasiwasi kwa kuwa tunao kina Kahata, tunao kina Louis Miquissone na wengine kibao kina Larry Bwalya ambao wataweza kuziba pengo lake kwa mchezo wa kesho kutwa. Lakini kwa upande wa Pascal Serge Wawa pamoja na Joash Onyango, ukuta wao unapokutana wanafanya kitu cha maana, wengi wakiamini kwamba basi siku ya kesho kutwa Onyango hawajajua kama ana combination nzuri na Kennedy Juma wanapokutana, je, pacha yao ukuta wao unakuwa vipi? Na pia Onyango ameweza kuendana na Ame, ameweza kuendana na Ibrahim Ame, lakini Ame na yeye alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege ambaye alikuwa ni mfungaji wa goli la pili siku hile walipokuwa wanacheza mchezo wa kirafiki. Kwa hivyo na yeye ni majeruhi, ameweza kubaki jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo Kennedy Juma ndo yupo pale, lakini pia Erasto Edward Nyoni ambaye pia tumeona amekalia bench kwa muda mrefu kidogo. Hatujapata kujua mwalimu ataanza vipi, lakini wengi wanaamini ataanza Kennedy Juma, lakini wasiwasi ndo huo kwamba Juma na Onyango zimeiva, hakuna bado anayejua kwamba ukuta wao Umekaa vipi? Tukiachana pia na Pascal Serge Wawa, mchezaji mwingine ni Gerson Fraga ambaye bado yupo kwenye matibabu na tayari Mungu ameanza kumsaidia, lakini pia kwa John Raphael Bocco ambaye amekwisha kuanza mazoezi mepesi lakini bado hajawa fit kale kiti. Meddie Kagere na yeye pia aliweza kupata majeraha katika mchezo ambao aliucheza wa mwisho pale Dodoma dhidi ya JKT Tanzania. Alipata majeraha lakini ni majeraha madogo ambayo yatamweka wiki 3 tu nje, na tayari amekwisha kumaliza wiki yake ya kwanza. Kwa hivyo basi ndo wachezaji ambao hatutapata kuwaona, lakini pia Ibrahim Ame na yeye ni majeraha, hatutapata kumuona hiyo siku ya Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hivyo lile pira biliani ambalo linanogeshwaga na Clatous Chota Chama tutaliona linabadilika vipi, lakini maana halisi ya kikosi kipana tutapata kuishuhudia hiyo siku, kwa kuwa basi pia tunaamini Simba Sports Club ina kikosi kikubwa na tunaamini kila mchezaji ambaye hayupo ana mbadala wake. Ni kuendelea tu kuamini kwamba kila kitu kitawezekana, lakini nikwambie tu Manula na mwenzie Beno Kakolanya wamesafiri, lakini Shomari Kapombe naye ameweza kusafiri, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na mwenzie Gadiel Michael pia wameweza kusafiri. Lakini pia tukirudi kwa Joash Onyango na Kennedy Juma na wenyewe pia wameweza kusafiri, Jonas Gerard Mkude, lakini pia tunamzungumzia Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla pia wameweza kusafiri na wenzao. Lakini pia Luis Jose Miquissone ameweza kusafiri, Larry Bwalya ameweza pia na yeye kusafiri kuungana na wenzake, Francis Nyambura Kahata ameweza kusafiri kuungana na wenzake, Erasto Edward Nyoni pia ni miongoni mwa waliosafiri kwenda kukipiga. Morrison Bernard ameweza pia na yeye kusafiri kwenda kukupiga siku hiyo ya Alhamisi na yupo jijini Mbeya akisubiria mtanange huo. Lakini pia Chris Kopa Mugalu mwenyewe mimi namwambia kwamba yeye amezaliwa naye kufunga, naye pia ameweza kusafiri na wenzake na ameweza kuungana na timu yake ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kukipiga hiyo siku ambayo basi tutajua mbivu na mbichi. Lakini Charles Ilanfya ameweza kusafiri na yeye yupo na kikosi chake hicho cha Simba Sports Club na wataenda kutimua vumbi hiyo siku. Wacha tusubiri, wacha tuonye, wacha tushuhudie watafanya nini, pira gani litaweza kupigwa siku hiyo hapo. Litakuwa ni biriani, itakuwa ni pira kachumbari, ama itakuwa pira chipsi, ama itakuwa ni magimbi? Tutasubiri na tutaona mchezo wa kwa upande wa Simba Sport Club ni kiporo kinaenda kupashwa. Kiporo kitalika ama kiporo hakitolika? Ni kiporo kwa sababu raundi ya 7 tayari ilikwisha kwanza siku ya jana, tulipata kuishuhudia Simba Sport, I mean, Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kuendelea jana na inaendelea siku hii hapa ya leo. Lakini Simba wenyewe wana kiporo, raundi ya 6 hawajacheza, raundi ya 7 hawajacheza. Kiporo hicho wanakipiga kitakuwa ni cha raundi ya 6. Je, watakila ama nini? Wenyewe wataanza kula kiporo chao mishale ya saa 10 and then mishale ya saa 1 kamili za usiku ataenda kukila kiporo klabu ya Yanga na Polisi Tanzania. Kiporo kie hicho kitalika ama vipi? Tusubiri na tuone, ni utamu wa Ligi Kuu Tanzania Bara utapata kuendelea na unapata kuendelea. Wengi wakitamani kuiona Simba Sport Club itafanya nini itakapokuwa uwanjani kwa wana jela jela ambao siku ya jana raundi ya 7 wamekubali kuvutwa shati, ambapo walionyesha makeke yao mapema kabisa wakapata goli la kwanza, lakini JKT Tanzania wakawapindua wakaambia nyie ni wafungwa wetu na sisi ni maafande wenu, ngoja tuwasubirishie na tuwaone kwamba mpo nyumbani kwetu na hatutaki mchezo kabisa. Wakaamua kusawazisha ubao, mchezo umemalizika, lakini walisawazisha kwa penalty. Mchezo umemalizika JKT 1 Tanzania Prison 1. Leo kimtanange utaendelea, unaendelea siku hii hapa leo, kuna Ihefu na Azam na timu nyingine tu nyingi ambazo zinaendelea. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nisikuchoshe, tusichoshane, twenzetu tukakutane uwanjani tuone mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiendelea kutimua vumbi. Nikutakie tu siku njema kwako, kwa heri kwa sasa.